Ya muhimu. Wakati tunaendelea, labda niseme tu neno hili. Kuna watu wameshapoteza mzigo juu ya mambo fulani ya msingi. Naelewa? Wameshakosa mzigo juu ya mambo fulani ya msingi. Unaweza ukatafakari una watoto wadogo, alafu mzigo wa kuombea hao watoto umeshaisha. Unanielewa? Una biashara alafu mzigo wa kuombea hiyo biashara umeshaisha. Unanielewa? Una kazi unafanya, mzigo wa kuombea hiyo kazi umeshaisha. Ni mwanafunzi anasoma, mzigo wa kuombea masomo yake umeisha. Ni mzazi analea, mzigo wa kuombea malezi yake umeisha. Ni kanisani tunaenda, mzigo wa kuombea ibada umeisha. Yaani mzigo umeisha. Na moja ya mafanikio makubwa ambayo shetani anaweza akayapata kwenye maisha ya mtu ni kumuondolea mzigo. Mzigo ambao una uwezo wa kumsukuma huyu mtu kuingia kwenda kuomba. Anauondoa ule mzigo ili huyu mtu aanze kuyachukulia mambo kwa wepesi. Naelewa? Anauchomoa ule mzigo. Ni mafanikio makubwa sana ya shetani. Kazi ya kwangu lakini sina dakika nayo hata 15 ya kuomba. Kanisa la kwangu sina hata dakika 5 za kuliombea. Ameondoa mzigo kwa sababu anajua ukiwa na mzigo na hayo mambo lazima utaomba na mabadiliko yatatokea kwenye maisha yako. Anajua. Kwa hiyo anachokifanya adui ni kuchukua mzigo ambao uko ndani yako. Bwana atusaidie sana. Na watu ambao wameweza kufanyia kazi mzigo ambao uko ndani yao leo sio watu wa kawaida. Sio watu wa kawaida kwenye mambo yote wanayoyafanya, sio watu wa kawaida. Idadi kubwa ya Wakristo wamepoteza mzigo kwenye vitu wanavyovifanya. Hakuna mzigo, kwa sababu kinachotupeleka kwenye chumba cha maombi, kinachotupeleka kwenye neno la Mungu, kinachotupeleka ibadani ni mzigo uliopo ndani yako. Una mzigo kiasi gani na watoto wako ndio kitakusukuma upate muda gani wa kuombea watoto wako. Una mzigo kiasi gani na familia yako ndio itakusukuma uombee kwa muda gani. Una mzigo kiasi gani na huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako ndio itakusukuma uiombee hiyo huduma kwa kiasi gani. Una mzigo kiasi gani na biashara au kazi unayoifanya ndio itakusukuma kwenda kuombea. Una mzigo kiasi gani na elimu unayosoma, una mzigo kiasi gani na pale mahali ulipo ndio itakusukuma kuingia kwenye chumba cha maombi. Kwa hiyo adui ili kufanikiwa lazima akuondolee mzigo, atoe, uone mambo ni ya kawaida, uone vitu ni vya kawaida, uone mazingira ni ya kawaida, uone inawezekana tu kuishi bila kuomba, inawezekana. Watoto bila kuomba wanaweza wakakua, biashara bila kuiombea inaweza ikaenda, kazi nilionayo bila magoti inaweza ikaenda, ibada yetu bila magoti inaweza ikaenda, watoto wangu bila magoti wanaweza wakakua. Mzigo umeondoka. Bwana atusaidie sana. Mzigo umefanyaje? Na shetani akiondoa mzigo, yani sikufichi, anakupeleka kwenye viwango vya ukawaida sana, vya ukawaida sana. Utakachokifanya kitakuwa na matokeo, lakini ni matokeo ya kawaida sana. Unaelewa? Kiasi cha kwamba hata yule ambaye anasema hajaokoka ana uwezo wa kufikia hayo matokeo. Unaelewa? Yule ambaye hamjui Mungu ana uwezo wa kuyafikia hayo matokeo. Ndio maana shetani anauchukua mzigo ambao uko ndani ya mioyo ya watu. Bwana atusaidie sana. Sema Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Weka mzigo ndani yangu kwa ajili ya familia yangu. Weka mzigo ndani yangu kwa ajili ya wanangu. Weka mzigo ndani yangu kwa ajili ya familia yangu. Weka mzigo ndani yangu kwa ajili ya kazi yangu. Sema Bwana Yesu, nisaidie. Weka mzigo ndani yangu. Amen. Kwa hiyo ishara ya muhimu kwenye maisha ya Mkristo ni mzigo, mzigo uliopo ndani yako, mzigo uliopo ndani yako. Kitabu cha Zaburi sura ya 137, andika andiko litakusaidia. Zaburi 137 mstari wa kwanza mpaka ule wa sita. Zaburi 137 mstari wa kwanza mpaka ule wa sita. Yesu, tunaomba utupe mizigo na mambo ya msingi yaliyopo kwenye maisha yetu. Tupe mzigo wa kuomba, mzigo wa ibada. God bless. Anasema kando ya mito ya Babeli ndipo tulipoketi, tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Katika miti iliyo katikati yake tuliyotundika vinubi vyetu. Maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka furaha. Tuimbieni baadhi ya nyimbo Ugeni. E Yerusalemu, nikikusahau wewe, mkono wangu wa kuume usahau, ulimi wangu na ugandamane, na kaakaa la kinywa changu nisipokukumbuka, nisipoikuza Yerusalemu zaidi ya furaha yangu iliyokuu. E Bwana, uwakumbuke wana wa Edomu siku ya Yerusalemu, waliosema bomoeni, bomoeni hata misingini. E binti Babeli, uliye karibu na kuangamia, heri atakayekupatiliza ulivyotupatiliza sisi. Heri yeye atakayewakamata wadogo wako na kuwatesa wao juu ya mwamba. Daudi amenukuu maneno ambayo yalishawahi kuandikwa kwenye Agano la Kale kwa habari ya watu ambao walikuwa wapo utumwani. Wakati wapo utumwani, wale mabwana zao waliokuwa wakiwatumikisha wanawaambia, tuimbieni nyimbo za sifa ambazo mnaziimba mnapokuaga Sayuni, nyimbo za sifa mnazoziimba mnapokuaga Sayuni. Watu wanajiuliza, tutaimbaje nyimbo za sifa wakati tuko utumwani? Alafu watu hapo hapo wanapata mzigo wa kuomba kwa ajili ya taifa lao. Wanapata mzigo mpaka wanasema, nisipoikumbuka Yerusalemu, mdomo wangu na ugandamanane na ulimi, nisipokuwa na mzigo na mambo yaliyopo mbele yangu, kinywa changu kishikane na kaakaa, nisipokuwa na mzigo kwa ajili ya hali iliyo mbele yangu, kufa na nife. Baada ya kujigundua ya kwamba wapo utumwani, Mungu anawapa mzigo wa kuomba. Na mimi niseme neno hili, kabla ya jambo lolote halijatokea kwenye maisha ya watu, lazima Mungu ainue kwanza watu wenye mzigo na hilo jambo. Kabla ya chochote kutokea kwenye maisha ya watu, lazima Mungu ainue kwanza watu wenye mzigo na hicho kitu. Mungu akisema analeta uamsho kanisani, utaona kwanza lazima ainue wana maombi ndani ya kanisa. Lazima ainue watu wenye mzigo na uamsho. God is very careful. Yupo makini sana. Hawezi akaweka lulu kwenye matope hata siku moja. Hawezi akaweka dhahabu kwenye matope. Kwa hiyo akisema ninataka nilete jambo fulani juu ya maisha ya mtu, ni lazima kwanza amfundishe huyu mtu kuwa na mzigo na hilo swala. Unanielewa? Isaya alipata unabii wa kuzaliwa kwa Yesu. Unanielewa? Lakini alikuwa na mzigo. Mzigo ulikuwepo ndani yake. Anatamani kuona Yesu anazaliwa. Anatamani kuona Yesu anazaliwa. Anasimama anatoa unabii. Anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye akaitwa jina lake Mfalme wa Amani, Mshauri wa Ajabu, Baba wa Milele, maongeo ya enzi yake hayatakuwa na mwisho kamwe. Mzigo ukazalishwa ndani ya Isaya kwa sababu alijua kuna kitu kizuri kinakuja mbele yetu. Mwokozi anakuja kuzaliwa. Ndio maana alikuwa kila akikutana na watu anawaambia watu, ninyi wenye kumkumbusha Mungu msiwe na kimya, msiwe na kimya, msinyamaze. Maana Isaya anaona kuna mzigo ndani yake, kwa sababu there is something is about to happen, kwa sababu kuna kitu kinakuja kutokea, kuna kitu kinakuja kutokea. Nimekuja kugundua wakati wote ambao ninakuwa na mzigo ndani yangu, ninapojali ule mzigo na kuingia kwenye maombi, kuna kitu kinatokea baada ya siku chache mbeleni. Mara zote mzigo unapokuwa mkubwa ndani yangu, nimekuja kugundua there is something, kuna kitu kinatokea mbele yangu. My goodness, Mungu akurudishie mzigo, Mungu akurudishie mzigo, mzigo uliochukuliwa na adui